Mama Aisha radhiyallahu anha, wakati Mtume yupo hai, alimwambia ya Rasulullah, raaitu fil manami thalathata aqmarin saqatna fi baiti. Ya Rasulullah, nimeona miezi mitatu imedondoka nyumbani kwangu, miezi mitatu imedondoka nyumbani kwangu. Mtume akamwambia, nyumbani kwako kuna watu watatu wema watazikwa. Akazikwa Rasulullah, ya kwanza hiyo. Akaja akazikwa Abu Bakar Siddiq, ya pili. Umar radhiyallahu anhu alipopigwa upanga na Abu Lu'lu, alipopigwa upanga na yule mtu kutoka Furs ambaye alitoka Iran, alipompiga upanga akati anaugulia, akamwambia Aisha, akapeleka taarifa, akamwambia naomba ruhusa nizikwe pembeni mwa Khalifa Rasulillah na kuomba. Mama Aisha akamwambia, hii sehemu hii nimejitengea mwenyewe, ukitangulia kufa sawa uzikwe hapa, lakini ukipona nikifa nitazikwa mimi hapa. Alasiri akapelekewa taarifa kwamba Umar amefariki. Ikachimbwa kaburi pale. Lilipochimbwa kaburi la Umar, Mama Aisha akaweka pazia, akaweka pazia. Akaulizwa alipozikwa Rasulullah hukuweka pazia? Akaambia yule ni Rasulullah, halafu ni mume. Alipozikwa baba yako, akaambia yule ni babangu, lakini amezikwa Umar, huyu ni mwanamume, ni katika ambaye hafai kuniona mimi, nitakuwa free nyumbani kwangu, nitalazimika kila wakati nivae hijabu, naweka pazia. Angalia wanawake wema, mtu kishakufa bado anavaa stara hata mbele ya kaburi. Sisi tuko wapi? Tuko wapi ndugu zangu? Sasa mle nyumbani alipozikwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, ndugu zangu, na kuelezeni kwa uhakika, nasema tena, mimi ni mtoto wa Madina. Mle ndani kuna sehemu imebakia ya kuchimba kaburi moja, ipo sehemu ya kuchimba kaburi moja. Mtume Isa alayhi salam, katika moja ya alama kubwa 10 za Kiyama ni kurudi kwa Mtume Isa alayhi salam, ambaye atamtafuta Dajjal, atafukuzana naye na atakuwa na jeshi lake, atakwenda kumkamatia, anataka kwenda Falastini, atammaliza. Halafu Mtume Isa baada ya kumaliza Dajjal atakwenda zake moja kwa moja Maka, atakwenda kuishi Madina. Akifika Madina atamtolea salamu Rasulullah, ataishi pale miaka 40, kisha atafia pale. Ipo hadithi katika Sunan Tirmidhi, katika Sunan Ibn Majah, wallahu a'lam, lakini ni hadithi ambayo katika takhrij wanasema ni hadithi ambayo kidogo ina utata katika usahihi, lakini ni kwamba Mtume alisema hapa pahala atazikwa Isa ibn Maryam alayhi salatu wassalam. Na kweli kama unapita pale kwenye kaburi la Mtume sallallahu alaihi wasallam katika kipindi ambacho hakuna msongamano wa watu, ukitazama kwa umakini mle ndani bado kuna nafasi, sababu yale makaburi matatu yapo katika staili ya hivi vidole unavyoona, kama unavyoona hivi vidole hapo, yapo katika staili. Kaburi la Mtume sallallahu alaihi wasallam ndio la kwanza. Kaburi la Mtume limeelekea wapi? Yaani Mtume sallallahu alayhi wasallam kichwa chake kisogoni ni upande wa kushotoni kwa imam anayeswalisha katika msikiti wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Sasa Mtume alipokuwa kaburi lake limeshachimbwa pale na ameshazikwa, alipofariki Abu Bakar, kaburi la Abu Bakar lilikuja kuchimbwa miguuni mwa kaburi la Mtume sallallahu alaihi wasallam, na kaburi la Umar likaja kuchimbwa miguuni mwa kaburi la Abu Bakar Siddiq radhiyallahu anhuma. Kwa hiyo yale makaburi yapo namna hii. Sasa ukitazama vizuri mle ndani, hasa kama majira ya saa 8, saa 9, kama hakuna msongamano, wakati mwingine wale askari huwa wanajifanya kama hawafuatilii sana. Unaweza ukatazama vizuri mle ndani, unakuta kuna alama ya yale makaburi mle ndani. Lakini tuliwahi kumuomba shekhe wetu huyu tupate kuingia mle ndani, tuone mle ndani kuna nini, tupate baraka ya kuingia mle ndani. Akaambia, abnai la yusmaha li ayi ahadin an yadkhula fi hujurati nabi, haruhusi mtu kuingia katika chumba cha alipozikwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mama Aisha alipokuwa amekufa radhiyallahu anha, alikwenda kuzikwa Baqi, amezikwa pale Baqi na amefariki mwaka wa 58 Hijiria.
Na Abu Huraira amefariki mwaka wa 59. Aliyekuwa imam katika salatu janaza ya Mama Aisha alikuwa ni Abu Huraira radhiyallahu anhu. Kwa hiyo Abu Huraira, Mama Aisha, Uthman ibn Affan, Mama Fatima, Hasan radhiyallahu anhum jamia wamezikwa pale Baqi. Lakini makaburi yao kuyajua mpaka umpate mwenyeji akwambia hili ni la huyu, hili ni la huyu, hili ni la huyu. Na Imam Malik amezikwa pale. Sababu pale Baqi masahaba waliozikwa pale kulingana na ulama al-maalimi al-Madina ni masahaba wanafika takriban 3500 wamezikwa pale radhiyallahu anhum. Ni pahala Baqi. Lakini walichokifanya serikali ya Saudia, jazakallahu khairan, walipozikwa masahaba na maimamu wale matabi na Imam Malik na masahaba wengine, ile sehemu hapachimbwi kaburi mpaka leo, hapachimbwi kaburi.